Wewe mshikaji wangu,
Ah, najua hilo.
Nitakachokuuliza please usinifikirie tofauti.
Manake ni sikumind ukiniuliza.
Usinimind kwa sababu mimi nakujua nje ndani.
Haina shida ndugu yangu.
Unajua
Niambie, wewe unataka kujua nini kutoka kwangu?
una kashfa sana ya kuchiti, kumchiti mama la mama.
Eh?
Sasa katika hili mimi nikuulize swali.
Eh. Mm.
Leo kesho ukajua mama la mama wife anakuchiti, hiyo utafanya nini?
Ah! Bas. Bas. Yaani mwanamke akichiti ni kosa la mwisho. Ni kosa la mwisho ndugu yangu, ni kosa la mwisho.
Sasa anaweza akasema kwamba nalipiza kwa sababu mdau kafanya, yani kimaanisha wewe.
Ah. Hapana, hapana. Yaani ngoja nikwambie, kwa mwanaume na kwa mwanamke, mwanamke akichiti ni kosa la mwisho. Hiyo nimekupa wewe, kama wewe hujalijua hilo, hilo kaa ukijua ni kosa la mwisho.
Kwa hiyo utafanyaje?
Mimi na kosa la mwisho, mimi nakuacha.
Nataka
Mimi nakuacha hapo hapo ndugu yangu.
kuna kitu kinaitwa haki, wanasema usawa, kwamba wewe ulishafanya, sasa labda na yeye
Mimi una uhakika? Mimi uhakika nimefanya? Mimi ni rumors tu zinaenea mtandaoni. Ni rumors.
mara nyingi wanawake zetu waga wanaishi kwa kusikia hisia, yani iko
Bwana, lakini unajua hizi sausage zinaitwaje?
bwana, hapo mtihani.
Hebu nitoe hii huku naona kama imeiva hii hapa. Hii. Hizi bwana ni sausage mpya hizi.
Okay.
Zimeletwa maalum kwa sababu ya sisi vijana ambao tunapenda barbecue.
Yep.
Mwana hizi inaitwa Poa Smokies.
Poa Smokies.
Poa Smokies. Umeona?
Yeah.
Hizi ni sausage kutoka Kilimanjaro Fresh. Sasa hizi sausage zimeshatengenezwa.
Okay. Of
Yaani zimeshapikwa. Unaona hapa tunachofanya sisi tunazipasha moto tu kidogo.
course.
Ukishaipasha moto basi. Unaona hivyo tamu?
Vizuri sana.
Unaipasha moto kidogo.
Biashara inaendelea.
Hauhitaji pilipili, hauhitaji viungo, hauhitaji nini, unaipasha moto tu. Alafu moto wake umeona tumeweka ni mdogo. Njoo onyeshe moto.
Wakishikaji. Wakishikaji sana.
Moto umeona ni mdogo sana unaweka. Haupaswi kuweka moto mwingi. Sasa kuna watu wanakosea. Umeona mtu ananunua sausage za Poa Smokies. Hizi maalum kwa ajili ya barbecue. Alafu mtu anaweka moto kama anachoma mbuzi. Moto mkali, hauwezi kukaa hivi.
Wakati kitu laini hichi.
Umeona mimi hapa tunakaa tuna enjoy, tu enjoy.
Yeah, tunaenjoy sana.
Sasa hizi ndo sausage zilizoletwa na Kilimanjaro kwa sababu tunaelekea kwenye holiday season.
Season.
Eh?
Ember period.
December hiyo.
Yeah.
Yaani sausage ni tamu vibaya mno ndugu yangu. Hapa na kijiko chetu tumekaa tumeenjoy, maisha yanaenda.
Mdogo mdogo.
Call me DC Mwijaku Expensive Life. Hala.